Ni kukaribishe Love Life Academy, na Mungu amenipa neema leo tujifunze jambo ambalo linahusu talaka kwa mtu ambaye ni Mkristo na ni mtu ambaye alikuwa na mpango wa kuachana na mwenzi wake. Sasa haya ndo maelekezo ya Mungu ambayo mwanadamu yeyote lazima ayafate, na mwanadamu akifata yale Mungu anayoyataka hatokuwa na kikwazo, na pia ataweza kuishi maisha ambayo ataweza kuishi maisha ya furaha, sababu mwanadamu yeyote asiyemsikiliza Mungu, ina maana ana possibility kubwa ya kupata maumivu. Lakini anayemsikiliza Mungu akafata kile anachokisema, kwa sababu sasa hivi Tanzania, Afrika na duniani kote kuna talaka nyingi ambazo si mpango wa Mungu na Mungu hajaziruhusu, na wengi leo wameoana na watu wengine, wamewachana na wenzao, lakini wamemwasi Mungu na wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu, kitu ambacho kitakuja kuleta adhabu kwa wale watu na laana. Kuhusu talaka, Yesu anasemaje? Kusoma Mathayo 5:31 mpaka 32, maandiko yanasema, imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Hiyo ni imenenwa, Yesu anarekodi. Lakini sasa yeye anasemaje Yesu mwenyewe? Anasema, lakini mimi nawaambia, yani lakini Yesu anawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati afanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Ngoja nikupe maelekezo hapa. Hapa anaanza kwa mstari wa 31, anasema imeandikwa, kwa sababu Torati ya Musa kwenye Agano la Kale ina maana ilikuwa inaruhusu talaka kutolewa unapoachana na mke wako au mume wako. Lakini Yesu anakuja na wazo la tofauti. Sababu pekee ambayo Yesu aliruhusu wenzi au wenzi waachane ni kama ni tatizo la uasherati. Yaani kama mwenzako amezini, ametoka kwenye ndoa, ameenda kufanya uasherati, ukiachana na yule mtu hauna kikwazo na haujafungika, ila maana hiyo kiroho haina shida. Lakini sasa akasemaje? Ila ukimwacha mkewe kwa sababu yoyote nyingine nje ya uasherati, wewe uliyeacha ukioa mwingine unazini, uliyemuoa ina maana unazini naye, na wewe uliyeachwa ukimpata mwingine unazini. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo hakuna talaka, na talaka kama ikitokea labda sababu tu ni uasherati, lakini huu tofauti, si ugomvi, si nini, hayo ni mambo unatakiwa usuluhishe. Lakini pia hata kama ni uasherati lakini moyo wako unaweza kusamehe na kuachilia, ni jambo jema, kwa sababu Yesu akasema kwamba si tu kusamehe saba bali saba mara 70. Lakini pia ukisoma Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatotusamehe makosa yetu. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimeamua nikufundishe uyaelewe, wewe unayetaka kumwacha mwenzi wako au mliyeachana na ukaenda kuolewa sehemu nyingine au mkapeana talaka, unachokifanya ni long kama si shida ya uasherati ilitokea. Lakini kama ni uasherati ulitokea, it's okay. Lakini kama si sababu ya uasherati ila ni sababu nyingine umeachana mwenzi wako na umeenda kuolewa sehemu nyingine, ya maana ukiondoka duniani ni jehanamu, kwa sababu umekiuka sheria ya Bwana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.